Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Niliagiza na baadhi ya mikakati jeshi la polisi waanze kuchukua mara moja. Najua una uzoefu wa kuchota maji kwenye bomba. Unapokuwa umejaza ndoo ukafunga koki, ni dhahiri kutakuwa na maji kidogo kidogo yanatiririka kama sekunde, alafu baadaye ndiyo yanaisha. Kwa hiyo nilichokifanya jana, hicho ulichouliza, kuvunja mabaraza hayo na hatua zingine, ndo wakati huu sasa tunataka kuanza kutekeleza hiyo mikakati ili hayo yasitokee. Kwa hiyo siku ya jana iko jirani sana na sisi kuanza kuimarisha hatua, na sio kwamba huwa tuchukui kuziimarisha. Kwa hiyo kilichotokea jana ndo hivyo vimaji sasa vinaishia, hutayaona tena hayo, ndo sasa vinaishia ishia.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Suleiman.
Ndugu zangu waandishi wa habari, wakati mwingine huwa si sahihi sana kusema kwamba matukio haya yametokea na hakujachukuliwa hatua. Hiyo dhana haiko sawa sawa. Kwa sababu matukio haya yanapotokea tu yakaripotiwa, iwe ni jambo la ujambazi umetokea mahara au mauaji ambayo sio ya kuwania mali, ni ya kumuua tu mtu yametokea, yanapotokea ndo huwa mnaona hatua zinaanza kuchukuliwa na jeshi la polisi na vyombo vingine mara moja. Na ni hatua gani hizo? Ni hatua za upelelezi. Ndizo hatua ambazo tunazichukua. Sasa tungekuwa hatupelelezi, ndio pengine shutuma zingekuja kwamba jamani, mbona hampelelezi? Ni sisi tunapeleleza, tunapeleleza kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanahusika kwenye matukio haya tunawabaini, na tukisha wabaini tunawafikisha kwenye vyombo vya kisheria. Sasa tunajua ni matukio ambayo yanauma sana, na hasa familia ambazo zinaguswa, na hata sisi kama serikali tunaguswa, tunakuwa tunapenda watu hao kwanza wasifanye hayo waliofanya. Ndio lengo letu kwa kutumia vyombo vyetu, hayo yasifanyike. Sasa yanapotokea vile vile huwa tunahakikisha kwamba hao watu tunawapata. Sasa tatizo linakuwa ni moja tu hapo, ndugu waandishi. Ni kweli jamii ingependa matokeo ya haraka, matokeo ya haraka. Sasa yanapokuwa matokeo ya haraka hayaonekani, ndo hapo perception inakuja kwamba wizara, vyombo vina kigugumizi, kuna nini? Ndipo hapo majibu ambayo yanaelekezwa hapo ambayo sio sahihi yanaanza kuibuka. Lakini mimi niwahakikishie kwamba matukio yote yale ambayo yameripotiwa, yale ambayo yametokea, yamefanyika kupitia vyombo vyetu, jeshi la polisi, tunaendelea kuchunguza, na tutakapokuwa tumewabaini, maana sisi uchunguzi wetu huwa hatufungi majarada, tuyafungi sisi hayo mpaka tuchunguze, mpaka tuwabaini. Kwa hiyo tunaendelea kuchunguza, tunapiga hatua. Hatusemi tu kwamba maana nyinyi huwa mnatutaka tuseme hata ambacho tumeishapata. Ni ngumu sana, maana ni masuala ya kiuchunguzi. Nyinyi mnakuwa mnataka labda mjue tumefikia wapi. Tumefikia wapi ni masuala mengine ya kiuchunguzi. Tukilisema hilo tumefikia wapi, pale tulipotaka tufike jana hatutafika tena. Kwa tumeharibu kila kitu. Kwa hiyo tunaomba vyombo vyetu viamini. Mwingine tunataka sisi
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.